Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mijusi yesu ni jamii ya mijusi ambayo inapatikana sana katika misitu ya Marekani ya Kati na Marekani ya Kusini. Hupendelea kuishi maeneo yenye vyanzo vya maji na mito. Mijusi hii imefahamika sana kwa jina la Mijusi Yesu Kristo kutokana na uwezo wake wa kukimbia juu ya maji, kama hadithi za Yesu Kristo kutembea juu ya maji kwenye Biblia. Jina lake la kisayansi ni Basiliscus basiliscus. Mijusi hii hukua mpaka kufikia urefu wa sentimita 76 na mkia mrefu wenye sentimita 70. Mijusi hii hupendelea kula mabaki ya mimea, wadudu wadogo wadogo, matunda na wanyama wengine wadogo wadogo kama vile samaki. Maadui wakubwa wa mijusi ni nyoka na ndege wakubwa. Mijusi hii ina uwezo wa kuishi wastani wa miaka 7 ikiwa katika uangalizi maalum, lakini inapokuwa msituni maisha yake huwa ni mafupi kutokana na kuwindwa na kuliwa na maadui zao. Wana uwezo wa kukaa chini ya maji kwa lisali moja, ikiwa wataona hali yoyote ya hatari huzama kwenye maji. Wana uwezo wa kukimbia juu ya maji mpaka umbali wa futi 15 kabla ya kuzama kwenye maji. Hufanya hivyo ili kuwakimbia maadui zake, kisha huzama na kuendelea kuogelea chini ya maji. Anapokimbia juu ya maji hukimbia kwa mwendokasi wa kilomita 24 kwa saa. Anapokimbia juu ya maji huiweka miguu yake ya mbele pembeni na kukimbia kwa kutumia miguu ya nyuma pekee. Mijusi huishi sana kwa matabaka. Dume huishi na baadhi ya majike, na linapokuja suala la kulinda mipaka yake huwa mkali sana. Tabia ya mijusi ni kupenda kubembea. Hutumia muda wake mwingi katika maisha yake kukaa kwenye matawi yanayoning'inia na kuburudika. Ikiwa wataamua kulala, hupanda juu ya miti mirefu na wana uwezo wa kupanda mpaka mita 20 kwenda juu kwa ajili ya kulala. Watoto wa mijusi yesu huachwa na mama zao wajitotoe wenyewe baada ya kutaga mayai. Watoto hao huzaliwa wakiwa na uwezo wa kukabiliana na mazingira ili waweze kuishi. Wana uwezo wa kukimbia, kupanda miti na kuogelea. Mjusi yesu wa kike anakuwa na uwezo wa kuzaliana akifikisha miezi 8 na ana uwezo wa kukaa na mimba kwa wiki 8 mpaka 10 na kutaga mayai 20. Na inachukua muda wa siku 2 watoto kutoka kwenye mayai. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.